Do ya juu kwa maana ya hii inversion ya pili na hii inversion ya tatu. Kwa hiyo unaweza kupiga inversion ya kwanza, inversion ya pili, inversion ya tatu. Ninapozungumzia inversion ninamaanisha mshiko wa kituo kile kile lakini katika octave ya juu yake. Ninapozungumzia octave namaanisha kupanda au kushuka kwa mawimbi ya ufunguo wa sauti ambao unaipiga. Kwa mfano, hii hapa ni G, I mean ni A major. Lakini ukienda hapa mbele yake utakutana nayo hapa. Hii hapa ndio hii hapa. Ni kitu kile kile lakini ukipiga katika octave tofauti tofauti. Sasa nilipokuwa napiga hii hapa ni inversion ya pili ya A. Ninachokifanya sasa naunganisha na uzi wa kwanza. Kidole changu kinalala namna hii. Unaona? Kinalala namna vile. Hivyo, nalala hivyo kabisa. Kwa hiyo ningeweza kupiga afu nikapiga afu nikaenda. Unaona? Kwa hiyo oh. Yaani solo, upigaji wa solo ni namna ambavyo unaweza ukafupisha hadithi. Yeah, nimepata okay. Kupiga solo ni sawa na kufupisha hadithi. Unamsimulia mtu kwamba nilitoka Dar es Salaam nikaenda Dodoma, nikaenda Singida, nikaenda Mwanza, baadaye nikafika Kigoma. Lakini unaamua kumwambia kwamba okay, nilitumia usafiri wa haraka nikatoka Dar es Salaam mpaka Kigoma. Kwa hiyo mimi napiga hivi, badala ya kupiga hizi nani zote, hizi kodi zote. Basi naamua kupiga unaona? To cut the story short. Yesu nakupenda. Bwana Yesu nakupenda. Yesu. Kwa hiyo hivyo ndivyo namna ambavyo napiga solo. Solo na cut the story short ili kusudi usimboe mtu anayesikia. Angeweza kusikia ili mzunguko lote. Sasa unamkatisha story afu unamwambia.